Napinga mipango ya Ebola katika jina la Yesu. Maroho yote ya mapepo yanayotolewa Marekani, napinga maroho ya Ebola, napinga mipango ya shetani, mipango ya maroho ya kuleta maambukizi katika nchi ya Kenya, naja kinyume chako katika jina la Yesu. Nyinyi ambao mmesaini hiyo mkataba, na watumia kuchanganyikiwa, na watumia kuchanganyikiwa. Nasikia Ebola imekuja, nasikia inatoka Amerika, sasa watengeneze hapa hospitali Kenya. Kwani umerogwa? Na madaktari watatoka huko wakuje huko ije walete hiyo Ebola. Amkeni sasa. Sasa hapo kuna kitu kinaenda. Nilikwambia Kenya inatafutwa na nchi za nje. Nilikwambia 5 years ago wanatafuta Kenya landing, sababu Kenya ni very strong. Kenya ni very strong. Jiulize kama maswali, why this happen? Watoto hawa unaona hiyo sacrifice ya watoto 16, kuna kitu ndani, kuna kitu hapo ndani. Walimu wawili wamesemekana walijua hiyo ni sacrifice, na inafanyagwa kila mwaka, ni sacrifice demonic imekuja Kenya. Mumesaini wanaume waoane, mmesaini wanawake waoane, mumesaini sasa hiyo Ebola iletwe hapa. Angalia wazungu watoe kwao, na Amerika ndio kubwa kuliko Kenya mara ngapi unafikiri? Amerika utaenda almost 8 hours juu na ndege, hauja land juu Amerika peke yake. Utakuta msituni huko, msituni kabisa, mamawe huko unaenda hakuna nyumba hata moja. Sasa huko kwao hakuna mahali ya kujenga Ebola. Basi kwa wachache wale mnanisikiliza, kila kitu ulicho nacho ama maneno ile unanena, ujue hiyo ni roho uko nayo. Ukiendelea kuongea ujiga ujiga tu, unadhararisha spirit ya Mungu ile iko ndani yako.